Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mwalimu Catherine Peter Sese. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la EAGT Kiloleli hapa jijini Mwanza chini ya mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Lakini pia ni mwalimu na kiongozi wa huduma ya wanawake inayoitwa Power in Prayers Ministry. Na siku ya leo nikukaribishe ili tuweze kushare pamoja ama kujifunza pamoja somo linaloitwa uthamani wa mwanamke. Mara nyingi tunasikia na ipo siku ya mwanamke duniani ambapo wengi wanasifiwa kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni jasiri, wewe ni shujaa, lakini yapo mambo ambayo yanamfanya huyu mwanamke aweze kuonekana kwamba ni wa thamani. Yaani namaanisha kwamba hakuna kitu kinachoonyesha uthamani wake pasipokuwa na kitu ama sifa ya ziada inayoinua ile thamani. Wote ni wanawake, lakini tunatofautiana katika sifa ambazo zinaweza kutufanya au kutusababisha tuonekane kwamba ni wa thamani. Na hata ukitoka watu kukumbuke, watu wajiulize na watu wauone ama waone lile pengo lako. Hiyo ndio thamani yako mwanamke. Na kwa kuanza naweza nikasema kwamba wanawake Mungu ametupendelea na ametupa nafasi kubwa sana ya msingi katika jamii, katika familia, katika kanisa na hata taifa kwa ujumla. Kwa hivyo hili alilitupa Mungu sio tu kwamba tuweze kujivunia, lakini tumepewa ili kwamba tuweze kuleta ustawi wa haraka katika jamii zetu, lakini pia hata katika kujenga mwili wa Kristo. Mwanamke aliumbwa kama msaidizi. Tunafahamu maandiko yanasema kwamba baada ya Adamu kuumbwa alikosekana mtu wa kufanana naye, alijiona akajisikia kwamba ni mpweke, ndipo Mungu akampa usingizi na akamuumba huyu mwanamke. Na baada ya kumleta mwanamke kama msaidizi, hii haina maana ya kwamba mwanamke si chochote, si lolote, wala mwanamke hana nguvu na kwamba mwanamke yeye ni mdogo. Hapana. Yeye ni mkubwa, yeye ana nguvu, yeye ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama msaidizi. Lakini wote kwa pamoja, mwanamke na mwanaume, wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo wote mbele za Mungu tuko sawa. Na ninaposema kwamba mwanamke ni msaidizi, ni sifa mojawapo ambayo wanawake tunaweza kujivunia, ama ni sifa mojawapo ambao wanawake tunajivunia kwayo kwamba sisi ni wasaidizi kama alivyo Roho Mtakatifu. Nimesema kwamba mwanamke na mwanaume wote waliumbwa pamoja na wote ni wanadamu. Na Mungu yupo katika nafsi tatu ambayo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tofauti zao ni katika utendaji peke yake. Na hivyo vivyo hata sisi wanadamu, wote ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu, lakini tofauti yetu iko katika utendaji. Kwa hivyo kama vile mwanaume anavyoitwa kichwa cha familia, vivyo hivyo pia hata Kristo ni kichwa cha kanisa. Lakini kama mwanamke anavyoitwa ya kwamba yeye ni msaidizi, vivyo hivyo pia hata Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Kwa hiyo mwanamke amebeba, amevaa tabia na sifa za Roho Mtakatifu. Na kama tunavyofahamu wote kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi, mwanamke pia ni kiongozi. Mwanamke ni kiongozi, anaanza katika ngazi ya familia, lakini pia mwanamke anaongoza. Mpaka sasa hivi tunaona wanawake wanaongoza, wanashika nyadhifa mbalimbali duniani. Na mwanamke ni msaidizi kama nilivyokutangulia kusema, na Roho Mtakatifu pia ni msaidizi. Mwanamke ni mwombezi, yeye ndiye anayeombea, amechukua jukumu la kuombea familia. Mwanamke ndiye anayelia, mwanamke ndiye anayeomboleza. Yeremia anasema fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanamke ndiye anayejua kuomboleza. Mwanamke ndiye ana ujuzi wa kuomboleza, ujuzi wa kuomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii, lakini kwa ajili pia ya taifa lake. Na Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu pia. Kwa hivyo utaona sifa na tabia za Roho Mtakatifu unazipata pia kwa mwanamke. Na kama vile ambavyo tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu hutupa huduma na karama mbalimbali, yani vipawa na karama mbalimbali zinatokana na Roho Mtakatifu. Mwanamke naye ndani ya familia, yeye ndiye anayegawa majukumu. Na kumbuka sisi tulivyokuwa wadogo, wote nyumbani kwetu watatu ni wa kike, wa kiume ni mmoja. Lakini mama alipokuwa akiamka akigawa majukumu, anatugawia wote sawa. Anasema na huyu wa kiume ajifunze. Wewe wa kiume utafanya hiki, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. Mama ndo anatakiwa kujua nani leo yuko zamu ya kupika. Mama ndo anajua kwamba nani anatakiwa kuosha vyombo. Mama ndo anajua nani anatakiwa kufanya usafi. Kwa hivyo mama anagawa majukumu kwenye familia kama vile Roho Mtakatifu anavyogawa majukumu katika kanisa. Na pia Roho Mtakatifu anatufunulia mafumbo mbalimbali na pia anatupasha habari kwa mambo yajayo. Hata kama kuna hatari mbele, Roho Mtakatifu ndo anaanza kukuambia ndani ya moyo. Labda anaweza kukuhimiza kuomba, labda anaweza kukutaarifu kwamba hapa kuna shida, hapa kuna tatizo, kuna jambo linakuja. Lakini na mwanamke pia huwa ana hisia ya ziada ambayo inahisi hatari. Anaweza akamzuia mtoto kwamba usiende kwenye hicho kitu unachotaka kwenda kufanya, ama usifanye kitu unachotaka kufanya. Au anaweza akamwambia mume wake ya kwamba huyu rafiki yako mimi huwa na mashaka naye na si mzuri. Na wakati mwingine hata anaweza akaletewa dada wa kazi ndani akahisi tu mwenyewe kwamba hapa hapana, huyu mbona kama vile roho yangu inasita. Na kweli katika kile kitu ambacho mwanamke anakihisia mara nyingi huwa kinatokea. Na kwa hayo tunaweza kusema na uchache wake tu kwamba mwanamke amebeba sifa na tabia za Roho Mtakatifu. Na pia kutokana na hilo sasa, mwanamke sio chombo dhaifu kama ambavyo wengi wanasema, kama ambavyo wengi wanadhani. Ile neno kwamba chombo dhaifu lilitumika kwenye Biblia kwamba ili kwamba aweze kupewa, kujaliwa, aweze kusikilizwa, aweze kupewa nafasi, kwa sababu mwanamke anaongozwa zaidi na hisia. Na hapa tunaweza tukaangalia mambo yanayomfanya mwanamke kuwa wa thamani. Tumesema kwamba hakuna mtu wala hakuna kitu ambacho kinaonekana thamani yake ama kinasemwa kwamba ni cha thamani kama hakina sifa ambayo inakitofautisha ili kwamba chenyewe kionekane ni cha thamani. Unapoenda kusema kwamba labda ninakwenda kununua Biblia fulani, kwamba toleo hili, kuna kitu cha ziada ambacho utamueleza mtu mwingine kwamba ndani ya hii Biblia kuna hiki na hiki ambacho kinatofautiana na kingine, basi ile ndo inakuwa sifa yake. Hata wanawake pia tunazo sifa zinazotufanya sisi tuwe wa thamani. Sifa ya kwanza alionayo mwanamke ambayo inampa thamani katika jamii, inampa thamani katika kanisa, inampa thamani hata katika taifa lake na familia pia, ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Maarifa ya kuongoza familia, maarifa ya kuishi na mume, maarifa ya kutembea sawasawa na neno la Mungu, maarifa ya kuishi na jamii ndio yanayomfanya huyu mwanamke aweze kuwa wa thamani. Na haya anayapata wapi? Anayapata katika kumcha Bwana pekee. Anayapata katika kumcha Bwana pekee. Tusome Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa Mithali 31 mstari wa 30, neno la Mungu linasema ya kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo mtu anaweza akapendelewa na watu, mtu anaweza akapewa nafasi ya upendeleo, mtu anaweza kuonekana kwamba ni mzuri akasifiwa kwa uzuri wake, lakini hivi vyote kumbe ni bure. Anasema mwandishi wa Mithali kwamba upendeleo hudanganya. Mtu ambaye anapendelewa anakuwa hana sifa, au wakati mwingine hana vigezo, ni kwa sababu tu amependelewa. Na anasema kwamba uzuri ni ubatili, kwa sababu uzuri wa mtu unapita, kwa sababu uzuri wa kitu unapita. Lakini anasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo mwanamke anayepata sifa, mwanamke anayepokea sifa ni yule anayemcha Bwana. Na ndani ya kumcha Bwana tumeona kwamba Chanzo cha maarifa, na ndani ya kumcha Bwana anaweza kuuchukia uovu. Na mtu ambaye anachukia uovu, ina maana kwamba yeye kwanza kama yeye hautendi ule uovu. Yeye kama yeye hatendi uovu, lakini yeye kama yeye pia anaukemea uovu kwa sababu anauchukia, na yeye kama yeye hapendi kuuona uovu ukitendeka. Hapa ninamaanisha kwamba katika jamii sisi ni wanawake, yapo mengi mabaya yanayotendeka, na kwa sababu sisi ni wanawake tunaona, tunasikia, tunapaswa kuyakemea, tunapaswa kutokuyafanya na tunapaswa kuyakemea ili kwamba tuweze kuendelea kumcha Bwana na thamani yetu katika jamii iweze kuonekana. Utakapocheka, utakapofurahia, utakaposhiriki katika uovu wowote, wewe unapoteza sifa ya mwanamke wa thamani. Sifa namba 2 ya huyu mwanamke wa thamani ni kwa ile hekima iliyomo ndani mwake. Hekima iliyo ndani ya mwanamke inamuongezea sifa ya kuitwa yeye kwamba ni wa thamani. Zipo aina tatu za hekima. Kuna hekima ya kibinadamu ambayo mtu anazaliwa nayo. Kuna hekima inayotoka kwa shetani, lakini kuna hekima nyingine inatoka juu kwa Baba, ambayo hiyo sasa ndiyo ambayo inaongeza thamani zaidi kwa mwanadamu na inaongeza thamani zaidi kwa mwanamke. Mwanamke yeyote aliye na sifa hii ya kuwa na hekima ya kimungu anakuwa wa thamani zaidi. Naomba tusome kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema ya kwamba lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya thamani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda ya wema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Kwa hiyo sifa ya pili ya huyu mwanamke ni kwamba anayo hekima ya kimungu. Lakini hekima ya kimungu kama tulivyoona inayotoka juu, kwanza ni safi. Ina maana kwamba huyu mwanamke atakuwa msafi wa roho, lakini pia ni msafi wa mwili na ni msafi wa mazingira pia. Mara nyingi watu tukiongelea usafi katika Biblia wanajua ni usafi wa utakatifu peke yake, lakini usafi wa Biblia unaozungumzwa ni pia unajumuisha na usafi wa miili yetu, usafi wa familia zetu, usafi wa mazingira tunayoishi. Kwa sababu Wagalatia inasema katika matendo ya mwili ambayo watu wanaoyafanya hawataurithi uzima wa milele, mojawapo ni uchafu. Kwa hivyo mwanamke yeyote aliye mchafu anapunguza sifa ya thamani yake. Kwa hiyo anapunguza ile kuitwa kwamba yeye ni wa thamani, kwa sababu hekima inayotoka juu lazima ikupe usafi, na inapokupa usafi unaanzia ndani ya roho yako na kisha unakuja nje. Na inapokupa usafi ina maana kwamba hata watoto wako, hata familia yako, hata mume wako, hata mazingira yako, hata kanisa lako pia utalitunza na litakuwa katika usafi. Lakini inasema ya kwamba ni ya amani na ni ya upole. Huyu mwanamke ambaye ana hekima lazima awe ni mpole. Ni mpole lakini mpole kiasi, mpole kwa mambo ya msingi lakini mkali kwa mambo mabaya. Na pia anakuwa, inasema kwamba anapenda amani. Ina maana atakuwa ni mwepesi wa kusamehe. Roho ya rehema itakuwa ndani mwake kwa sababu atatafuta amani na watu wote, hata wale ambao wamekosea atawasamehe, na wale ambao anawakosea ataomba msamaha. Na pia akiwemo mume wake. Mara nyingi watu wanajua kwamba pale tunapozungumzia Biblia inaposema ya kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote, yeye anajua watu wote wanaozungumzwa hapa ni wengine, lakini mume wake anakaa naye, anaishi naye zaidi ya wiki, zaidi ya miezi, hazungumzi naye, amemkasirikia, amemnunia, hazungumzi naye. Unatakiwa kuanzia nyumbani kuitafuta amani. Amani ianzie ndani ya chumba chako kabla haijaenda nje. Na pia hii hekima iko tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema. Ina maana utatenda mema kwa watu, hata kama watakutendea ubaya, wewe utalipa mema tu, kama maandiko yanavyosema. Haina fitina wala haina unafiki. Hii hekima inayotoka kwa Mungu. Kwa hivyo ukiwa na hekima inayotoka kwa Mungu katika jamii yako, katika kanisa, katika familia, wewe utaonekana ni wa thamani. Jambo la tatu ama sifa ya tatu Inayompa huyu mwanamke kuwa wa thamani ni akili njema. Ni akili njema. Akili njema, utasoma kitabu cha Mithali sura ya 11 na mstari wa 22. Inasema ya kwamba, hebu nisome maana nikaandikwa ambako nakapenda ni kazuri. Mithali sura ya 11, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kwa hiyo mwanamke hata uwe mzuri vipi, usipokuwa na akili ndani ya kichwa chako, usipokuwa na akili njema, ni kama vile pete ya dhahabu akivalishwa nguruwe. Nguruwe hawezi kuijua thamani ya dhahabu, na hata atakayeiona ile dhahabu imevalishwa kwenye pua ya nguruwe, hata idharau, hata iona thamani yake, kwa sababu tunajua akili za nguruwe, tunamjua nguruwe alivyokuwa mchafu. Kwa hivyo pete, mwanamke asiyekuwa na akili anafananishwa na pete ya dhahabu iliyowekwa katika pua ya nguruwe. Huyu ndio yule mwanamke anayeshindana na mwanaume. Huyu ndio yule mwanamke mgomvi. Huyu ndio yule mwanamke mwenye kutoa siri za ndani kwake nje. Na huyu ndio mwanamke mwenye kushindana. Huyu ndio mwanamke muongeaji sana, mwenye maneno mengi. Huyu ndio mwanamke mpiga kelele. Huyu mwanamke tunamuita mwanamke asiyekuwa na akili njema. Na sifa ya tatu ya huyu mwanamke wa thamani ni ule wema wake katika jamii, ni ule wema wake katika familia, na ni ule wema wake katika kanisa, hata kwa ajili ya taifa. Yuko tayari kujitoa, yuko tayari kubeba mizigo, yuko tayari kulia pamoja na watu, yuko tayari kulia kwa ajili ya kanisa lake, yuko tayari kulia kwa ajili ya familia yake. Hapa tunaweza kuona mifano mingi katika Biblia, lakini naomba nikupe mifano minne tu ambapo kuna hawa wanawake waliotenda mema hata Biblia ikawakumbuka, wakaandikwa katika Biblia, maandiko matakatifu. Mtu wa kwanza ni Hana, yeye ambaye alijitwika mzigo wa familia yake. Unaweza ukasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20, utapata habari za Hana. Alikuwa ameolewa na bahati mbaya walikuwa wawili katika hiyo ndoa. Mwenzake alikuwa na watoto, yeye hakuwa na mtoto. Kwa hiyo yeye alichukua yeye na mume wake kwamba hawana mtoto, na akajitwika mzigo wa familia yake, kulia, kuomba, kumuita Bwana kwa ajili ya mtoto katika familia. Hitaji la familia ilikuwa ni mtoto. Hitaji la familia yako mwanamke ni nini? Wewe unafahamu. Wakati mwingine ni masomo ya watoto wako, labda elimu ya watoto, wakati mwingine labda ni uchumi, wakati mwingine labda ni magonjwa ndani ya familia. Wewe unajua hitaji la familia, wewe unajua mzigo uliopo katika familia yako. Kama mwanamke hutakiwi kustarehe, kama mwanamke hutakiwi kukaa, kama mwanamke hutakiwi kutulia. Ni lazima ujitwike mzigo wa familia yako, umuite Bwana ili aingilie kati. Lakini mtu wa pili ama mwanamke wa pili ni Abigaili. Tunamuona katika Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utasoma pale. Yeye pia alijitwika ama alificha aibu au aliubeba udhaifu wa mume wake. Yeye Abigaili aliolewa na mwanaume, Biblia inasema kwamba mwanaume mpumbavu, na aliujua udhaifu wa mume wake. Kwa hivyo kwa kila mwanaume ama mume wake alipofanya kosa, yeye alikuwa wa kwanza kujitokeza na kwenda kuomba msamaha. Alikuwa wa kwanza kwenda kumkingia kifua ama yani alikuwa wa kwanza kufunika yale madhaifu ya mume wake. Hapa tunaona neno la Mungu linasema kwamba mume wake Nabali alimkosea Daudi. Baada ya kumkosea Daudi, Daudi akawaka hasira na alikuwa anakuja ili kwamba aende akaiangamize ile familia. Lakini Abigaili akanyanyuka, akachukua vitu, akaenda kumlaki Daudi na akaeleza kwamba nafahamu mume wangu ana matatizo haya, lakini msamehe. Kwa ile hekima akaiponya familia yake. Kwa ile hekima akamponya pia na mume wake. Kwa alijitwika udhaifu wa mume wake, akauficha udhaifu wa mume wake. Na mwanamke mwingine hapa ni mama Mshunami ambaye yeye alibeba mzigo wa kanisa lake. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea utasoma. Huyu mama aliona hitaji la mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alikuwa akifika katika maeneo anayoishi mara kwa mara, lakini alikuwa hana sehemu ya kufikia. Sisi wote tunafahamu katika makanisa yetu kuna kipindi tunakuwa na semina, tunakuwa na mikutano, tunakuwa na makongamano mbalimbali na tunapata gharama za kuwalaza hawa watumishi wa Mungu ambao tunakuwa tumewaalika. Lakini huyu mama akatumia akili yake, akatumia hekima yake, akajenga nyumba, akajenga chumba, akamweka yule mtumishi wa Mungu awe anafikia pale. Kwa hiyo kama ni kanisa linakuwa limepungukiwa mzigo, kama ni kanisa linakuwa limepunguza gharama au matumizi, huyu mama akatenda wema katika kanisa lake. Na mtu wa mwisho hapa ni Malkia Esther. Malkia Esther yeye alijitoa hata uhai wake kwamba kama ni kufa na afe, kama ni kuangamia basi na angamie, lakini lazima afanye jambo kwa ajili ya taifa lake. Wakati huo Wayahudi wako utumwani na Esther yeye ni malkia, lakini ikatangazwa kwamba Wayahudi wote wanakwenda kuuawa. Na alipopata hizi taarifa akasema atafunga siku 3 bila kula wala kunywa, yeye pamoja na wajakazi wake, ili kwamba waombe kibali mbele za Mungu, alafu yeye aingie kwa mfalme kinyume cha sheria, ili aweleze lile jambo aweze kuokoa taifa lake. Kwa hivyo neno la Mungu linasema katika Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17, Esther anasema kwamba kama ni kuangamia na niangamie. Kwa hivyo alijitoa kwa ajili ya taifa lake. Tunaona kila alichokifanya Esther kilizaa matunda. Baada ya muda kikaleta matunda, ambapo badala ya Wayahudi kuangamizwa, Wayahudi wakatawala. Kinyume kikatokea, wale maadui zao wakaangamizwa, alafu wao wakaheshimiwa na wao wakatawala. Tunaona huu ndio wema ambao wanawake wenzetu katika Biblia waliufanya. Wewe umefanya wema gani katika kanisa, katika familia, katika taifa au hata kwa mume wako, ambao tunaweza kutumia huo wema kusema kwamba wewe ni mwanamke wa thamani. Sifa namba 4 ni kwamba huyu mwanamke wa thamani lazima awe na maono kwa ajili ya kazi ya Mungu na awe na maono kwa ajili ya familia yake. Biblia katika Mithali ya 29 mstari wa 18a inasema pasipo maono watu wanafanyaje? Wanashindwa kujizuia. Kwa hiyo familia yoyote isiyokuwa na maono haiwezi kufika mwisho. Familia yoyote isiyokuwa na maono haiwezi kustawi. Familia yoyote isiyokuwa na maono haiwezi kuendelea. Na vivyo hivyo kwa kanisa, vivyo hivyo pia hata kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata kwa taifa pia. Kwa hivyo mwanamke ana maono kwa ajili ya familia yake, mwanamke ana maono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maono yako ndio yatakayoleta maendeleo, maono yako ndio yatakayoleta kuinuliwa, maono yako ndio yatakayofanikisha mambo. Na mwanamke pia wa thamani, yeye ni msababishaji na mkamilishaji wa mambo, na anahimiza na kuhamasisha kitu. Yeye anasikia sauti ya Mungu, anasikia amri, anapokea amri za Mungu na kuzitekeleza kwa ajili ya watu wake. Hapa tunao mfano wa wanawake wawili katika Waamuzi 4 sura ya kwanza mpaka ya 24. Yupo Nabii Debora, lakini pia alikuwa mwamuzi, na yupo Yaeli. Kuna huyu mwanamke anaitwa Yaeli. Hawa walifanya hili jambo kwa pamoja, kwa ushirika, na hata wakaleta ushindi, wakaangamiza maadui wa Israeli, ambapo msababishaji alikuwa ni Debora na akakamilisha, na pia mkamilishaji katika hili jambo alikuwa ni Yaeli ambaye alimalizia yule adui wa mwisho kwa kumuua. Kwa hiyo hawa wanawake tunaona kwamba walikuwa tayari hata kujiangamiza. Debora kaenda mpaka vitani, na huyu mama Yaeli akampokea adui akamwingiza ndani bila kufikiria kwamba je, akinigeuka nikiwa ndani, wakati huo mimi ni mwanamke. Yeye alimkaribisha na akatumia akili yake, akatumia ufahamu wake, akaweza kumwangamiza, akaweza kumuua. Kwa hivyo tunasema kwamba mwanamke yuko tayari kupigana na adui kwa ajili ya Bwana, yuko tayari kupigana na adui kwa ajili ya watu wake, na anachokianzisha anahakikisha kwamba kimekamilika kwa utukufu wa Mungu. Mwanamke yeyote mwenye sifa hizi tunasema kwamba huyu ni mwanamke wa thamani. Nini umekisababisha katika jamii?
Nini umekikamilisha katika kanisa lako? Nini umekihamasisha katika jamii? Nini umekihamasisha katika taifa lako? Lakini je, uko tayari kupigana na adui? Uko tayari kujitoa kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa? Uko tayari kujitoa kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa? Uko tayari kufunga na kujihatarisha kwa ajili ya familia yako? Hawa wamama wenzetu walikuwa tayari kupigana na adui. Adui yetu sisi ni shetani. Adui mkubwa wa Mungu na watu wake ni shetani. Kwa hiyo mwanamke yeye ni jasiri, yeye ana nguvu, yeye anaweza, ni msababishaji na ni mkamilishaji, ni muhimizaji. Mwanamke asipohimiza kuomba, watu hawataomba. Mwanamke asipohamasisha kuomba, watu hawataomba. Kwa hiyo mwanamke akisimama katika nafasi yake, yeye kama mwanamke anaweza kumwangamiza adui. Adui anayeinuka katika familia yako mama, utamwangamiza. Adui anayeinuka katika kazi ya Bwana mama, utamwangamiza. Lakini hata adui anayeinuka kinyume na taifa letu la Tanzania, wewe mwanamke ukisimama katika nafasi yako unaweza kumwangamiza, na kisha utukufu karudi kwa Bwana, na sisi tutasema kwamba hakika huyu ni mwanamke wa thamani. Huyu ni mwanamke wa thamani. Mwanamke wa thamani anajitambua. Mwanamke wa thamani anazo sifa hizi ambazo nimekueleza. Mungu akubariki sana, natamani kuwa wa thamani. Amina.